Kumekuja debate huku kwenye jamii sasa. Wanasema Ahmed Ally ni mwalimu wa walimu kwenye namna kuelekeza wasemaji wenzake kwenye matamasha makubwa kama yale, kwamba alikuwa mmoja Ahmed Ally, lakini aliweza kutumia dakika chache kusimamia protokali zote ziende sawa za utambulisho, kuokoa muda na mambo kama hayo, wakirejelesha wakifananisha na huku kwa Haji Sunday Manara. Nataka kuniambie Manara ana kitu cha kujifunza kwa Ahmed Ally kwenye kufanya UMC au kusherehesha kwenye matukio makubwa kama haya kweli?
Matukio makubwa kama yale, kwanza kuiga ni sana mtu ambaye anaangalizia mtihani.
Anagezi.
Yaani mtu kuiga ni sana mtu ambaye anaangalizia mtihani kwa mwenzake. Ahmed Ally ni jeshi la mtu huyu mmoja, lakini jeshi la mtu mmoja ambalo limeleta ufaulu mkubwa kuliko hao ambao walikuwa 8. Ahmed Ally amefanya kwa ubunifu na kwa wakati na kwa muda. Na jambo zuri alihitaji muda mrefu. Jambo zuri alifanya kwa muda mfupi ili watu waendelee kuwa na mnalo. La jana mpaka limeboa. Jana watu wamekaa mpaka wamechoka sasa. Mtu kaja tokea saa 2 asubuhi. Ameondoka saa 6 usiku. Anakaa mpaka mwenyewe anachoka, hata yeye hela kula yenyewe. Anaenda anakula, anaenda anakula, anaenda anakula mpaka anachoka. Kwa hiyo Yanga walishindwa kuangalia kwenda na muda. Kwa hiyo tamasha lao lilikuwa na watu wengi lakini lilikuwa halina ubora. Na watu wa Yanga Afrika hii kuswala hili naona sio, na wao wenyewe liliwachosha. Kwa sababu wamekaa mpaka ikafika tu watu wengine hata mechi wa kuangalia. Wanaangalia na muda ambao walikaa, wametumia muda mwingi wa kukaa. Asante, asante sana. Wametumia muda mwingi sana waliokaa. Wametumia muda mwingi wamekaa kwenye eneo husika, lakini hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo watu wameondoka jana wameboreka yani. Mpaka nyinyi waandishi wa habari wameboreka. Kwa jamaa mmoja amewasha simu nani TV asubuhi akujua tamasha bado linaendelea. Kumbe lilishatokea usiku. Kwa hiyo Yanga wamefanya kitu cha kuwaboa watu jana.
Hii simu yako ina kila kitu.
Yeah.
Nataka uingie kwenye page ya Instagram ya Ahmed Ally, unaweza?
Yeah, ndio.
Hebu ingia. Alafu kuna kitu nataka wewe ndio ukione, alafu niambie hapa alikuwa anamaanisha nini msemaji wenu wa klabu yenu ya Simba, mwite Ahmed Ally ambaye nyinyi mnamuita semaji la CAF. La kizuri ni kwamba tamasha limetamatika na tumeona mambo mengi. Ahmed Ally kuna kitu amekibandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ambako anasema Ahmed Ally aliweka jambo, mkuu wa idara wa klabu ya Simba mwite Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka bandiko refu kidogo ambalo likiwa lina maana fulani, na andiko lake linasomeka kama ifuatavyo, naomba kumnukuu. Anasema hauhitaji muda mrefu ili kuwa na tamasha zuri, unahitaji muda mchache uliopangiliwa vizuri kama tulivyofanya sisi. Hauhitaji MCs wengi ili uwe na sherehe nzuri, unahitaji MC mmoja mwenye uwezo mkubwa kama nilivyo mimi. Hauhitaji wasanii wengi ili uwe na tamasha bora, unahitaji wasanii wachache walio bora na uwezo mkubwa kama wale tuliowatumia sisi. Lakini chini anamalizia kwa kusema mtaendelea kuandaa matamasha mabovu na mabaya kwa sababu mnataka kushindana badala ya kujifunza. Alafu chini akaandika ubaya ubwela. Huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ally, ambaye hapa alikuwa anatoa mawazo na maoni yake namna ambavyo upande wa pili wa watani wenu wa jadi klabu ya Yanga walikusanya kundi kubwa la ma MC, lakini pia shughuli ikadorora kwenye muda ulizungumza mwanzo. Ahmed Ally, Haji Manara, kuna vita baridi ama ni namna ambavyo wanazodoana tu kunogesha Simba na Yanga?
Yani kwa kifupi ni kwamba Ahmed kitu ambacho amezungumza kitu ambacho ni sahihi. Kwamba kama nilivyosema kwamba Ahmed amezungumzia jinsi udororaji wa tamasha la Yanga Afrika. Tamasha la Yanga Afrika lilikuwa na mwitikio, lakini uendeshaji ulikuwa ni mbovu. Kulikuwa hamna haja kuwaita mwekezaji akaja pale, kumuita engineer akaja pale, kuwaita watu ambao hawakuhusika, mpaka yule mwanamama anakuja kuvalishwa jezi pale pale.
Hamisa Mobetto.
Ni vitu ambavyo vilikuwa havina tija ndani ya Yanga. Watu walihitaji muda mchache waweze kupata kitu bora alafu waondoke zao. Lakini imekuja kuboa watu. Na hisi nao watajifunza, wataenda na wakati. Maana nao ni Yanga ni watu wa kujifunza. Na hisi na ile nao watajifunza, wataenda na muda kama Simba alivyokuwa anaenda na muda.
Sasa Haji Manara si senior sana ama ni mzoefu mbobezi?
Bado yule amefungiwa muda mrefu, kwa hiyo bado hajarudi katika hali yake ile ya zamani. Kule kufungiwa nako kumwathiri. Jana mwenyewe alikuwa anaona kama haamini.
Anaenda kwenye goli, anaenda pale anainama, wala ilikuwa ni vitu ambavyo havina tija yote. Anafanya vitu ambavyo vimeshapitwa na wakati. Mambo yamebadilika na ingebidi abadilike. Ndio maana tunataka yale matamasha kama unamwachia mtu kama Ally Kamwe. Maana wao tayari hapa katikati kuna mambo yamebadilika. Sasa hivi kuna vijana wapo inabidi waendeshe matamasha. Haji Manara angepumzika angeendelea na mambo mengine. Aachie kina Ahmed, waachie wale wakina Ahmed Ally wafanye kazi hizo. Yeah.
Na Ally Kamwe hajaonekana sana jana, tukaambiwa alikuwa kwenye upande ule wa uwanja wa Uhuru na wale mashabiki ambao walikuwa wapo kwenye TV. Kuto kuwepo kwa Ally Kamwe kwenye utambulisho, hata jina lake kutajwa, sehemu ya mtu ambaye kwenye hii miaka miwili ya Manara kuwa jela, yalifanya mambo mengi makubwa ambayo yanaonekana. Inaweza ikamwathiri chochote Ally Kamwe ama ni protokali anaona ni sawa?
Wale hawatakaa pamoja. Watakaa lakini mwisho wa siku mmoja wale wataondoka. Wale wote wale kwa kipindi ambacho Ahmed Ally nani Ally Kamwe kakaa pale tayari ashajiona kwamba yeye ndio afisa habari bora wa Yanga Afrika. Alafu mwisho wa siku anakuja kuletewa mtu mwingine ambaye mnakuwa watu wawili. Na Haji hawezi kukubali kukaa chini ya mtu. Kwa hiyo kwa vyovyote pale kuna mmoja kati ya mmoja wao kati wale wawili atapisha. Mmoja lazima atampisha mwenzake. Hawezi kwenda sehemu moja hata siku moja. Kwa sababu ukiangalia Ally Kamwe ni mtu ambaye hapa katikati wana Yanga wamemkubali sana. Hivi unajua Manara yuko Yanga lakini wana Yanga hawamuelewi. Hawamkubali yule bwana. Wanamkubali sana Ally Kamwe, wanamkubali sana.
Wanamkubali kijana wao sana Ally Kamwe.
Sana wanamuelewa. Ndio maana pale katikati Yanga ikabidi tena wampe mkataba wa miaka miwili. Kwa sababu ishaonekana kwamba ndani ya Yanga Afrika anataka kuondoka na shajiuzulu kabisa. Maana yake kwamba huyu alikuwa anataka apime upepo, je upepo ukoje? Vijana wanamtaka Ally Kamwe. Na sasa hivi Yanga Afrika au Simba inabidi iongozwe na vijana, sio wazee tena. Kwa kitendo cha kuwepo Haji Manara kama anaharibia watoto hawa. Hawapishi afanye kazi zingine tena.
Ndio kwamba kazi na umri.
Ya, kila kitu kina na umri wake. Mbona kama mimi leo hii kwa umri nilionao tena, sasa nikarudi tena nikaanza kufanya vitu vya vijana. Umeona bwana, umri tayari ushafanya nini? Ushasogea. Umri unavyozidi kusogea inabidi na usogee. Kwa chochote kile usogee na ubadilike. Sio umri unasogea bado unafanya mambo yale yale ya utotoni. Watu watakuwa kushangaa sasa, tunaonekana kitoko. Yeah.
Okay, hapa nimejua kumbe Manara inawezekana ni brand kubwa, lakini kwenye hii tasnia sasa hivi kama haimuhitaji imemkimbia.
Ishamwacha, ishamuita, ishamwacha.
Sasa hivi inataka game changer kama wale kina Ahmed Ally, kina Ally Kamwe, kina Hashim Ibwe.
Sasa kama anavyozungumzaga Ally Kamwe au Ahmed Ally ni tofauti anavyozungumza. Huyu anapenda kuzungumza vitu ambavyo havipo. Mpaka anaapa, lakini Ally Kamwe ni mtu ambaye anazungumzia mpira. Ni mtu ambaye wana Yanga washamzoea na washamuelewa. Ni mtu ambaye akizungumza anaonekana kweli ni mtu wa mpira. Huyu anazungumza mara kwa jazba, anataka kupenda kukabifu na watu, anajiona yeye ni bora kuliko mtu mwingine, anajiona kwamba yeye bila yeye matamasha hawezi kwenda. Sio ndio mpaka hapo. Kumbe sivyo, hata kama upo maisha yataendelea. Hakuna mtu ambaye duniani ana muhimu. Hakuna. Ndio maana pamewekwa kifo kwamba wewe utakufa na shughuli zingine zitaendelea. Ila aliona kwamba eti bila yeye kuwa mshereheshaji kwenye shughuli eti shughuli zitasimama. Hii miaka miwili Yanga amefanya vizuri, alikuwepo, sikuwa yupo. Kwa hiyo Manara angewapisha vijana wafanye kazi yao, yeye apumzike, afanye shughuli zingine.
Bwana kwenu huku Ally Kamwe hakutambulishwa vizuri, lakini kwenu kwenye tamasha la Simba kulitokea kitu ambacho watu wengine wa Simba wakawa wanajiuliza chini chini. Mbona kama Tunda Man apewe heshima yake kwenye taasisi ya Simba? Anaimbia Simba kila siku kwa moyo wake, lakini kwenye show pale hakuwekwa, akaletwa hadi mkataka kumleta hadi Dulla Makabila, lakini Tunda Man hakuwa kwenye orodha.
Ndio hayo nimetoka kusema.
Kulikuwa ni masuala gani?
Nikwambie kitu. Haiwezekani wewe kila siku kawa wewe.
Maana Tunda naye apishe.
Simba ina watu wengi. Simba ni dude kubwa, lina watu wengi. Hata Ally Kamwe huyo, hata Ahmed hawezi kukaa siku zote Simba. Watakuja watu wengine. Sisi tuko wengi, kwa hiyo kama tuko wengi, haiwezekani kila siku kawa wewe peke yako. Ndio maana hata viongozi wanabadilishana, walikuwepo hawa wakaondoka, walikuwepo wakaondoka. Kwa hiyo na hawa wataondoka, watakuja wengine. Ndio maisha yanavyoenda.
Kwa Tunda achukulie kawaida.
Hata sisi kwa hiyo sisi tunavyozungumzia Simba, hata sisi tunavyozungumzia Simba, tutazungumza na sisi hatukuwepo, na mtu ataondoka ataacha watu wengine.